Dola au USDT kutoka kwenye Binance account kwenda kwenye pesa ya Tanzania, yani fiat money. Hatua ya kwanza, unafungua akaunti yako ya Binance kama hivi vizuri kabisa. Ukishafungua unakuja sehemu ya wallet. Ukishafika sehemu ya wallet, hakikisha hizo USDT zinakuwa katika nini? Zinakuwa katika funding wallet. Kama ziko spot wallet, basi unazihamishia kwenda funding wallet. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kutransfer. Unakuja hapo una transfer vizuri kabisa USDT from spot to funding wallet. Ukishafika hapa unaangalia kama ziko kwenye funding wallet tayari, kama ziko kwenye spot basi una transfer. Ukishamaliza process ya kutransfer, basi unarudi moja kwa moja unafika hapa sehemu ya homepage, unatafuta P2P. Ukishaipata P2P hapa unaingia ndani. Hii ndio sehemu ya nini ya P2P marketplace. Basi unakuja una click sehemu ya sell hapo. Make sure hapa juu kuna inasoma TZS, TZS maana yake ni fedha ya Tanzania. Ukishakuwa umefika hiyo sehemu, basi moja kwa moja utakuja kuchagua mabrokers hawa hapa. Kila brokers na bei yake, kwamba kila mtu ameseti nani tangazo lake kulingana na price ambayo ikaweka. Kwa hiyo unakuja kuchagua yule ambaye anakizi vigezo vyako ulivyonavyo. Kwa mfano mimi hapa ninatumia M-Pesa, nitamchagua huyu wa M-Pesa. Kama unatumia Tigo utamchagua Tigo. Mimi namchagua huyu wa M-Pesa. Nikishafika hapa M-Pesa, basi moja kwa moja nitajaza hapa vizuri kabisa. Sehemu ya kwanza nitaandika amount ya USDT, nataka nisell USDT 3 tu. Naandika hapo 3 USDT, alafu chini yake ni payment method, maana yake ni namba yangu ya simu. Kwa namba yangu ya simu basi nitaichagua hapa, hii hapa vizuri kabisa M-Pesa, hakiki namba pamoja na majina. Baada ya hapo unakuja kuona kwa hizo USDT 3.64 nitapokea 9659. Kwa hiyo nikishakuwa nimeseti hivi vizuri, basi na click sell hapa. Nikisha click sell, basi hapo nitakuwa namsubiri huyu merchant hapa kwa ajili ya kufanya transaction. Kwa hiyo naweza nikawa na chat naye kabisa huku kwenye box yake vizuri kwamba alipe, lipia order. Kisha chat naye hivi, kama yuko online anaweza kukujibu akakwambia bro faster, au atakapokujibu basi utakuwa unamsubiri hapo hivi. Wakati unaendelea kusubiri, basi unasoma maelekezo yake aliyojiwekea hapo chini, na unaangalia hapa juu kwenye status yake unamwona kabisa yuko online. Kwa ni rahisi kujibiwa haraka order yako ambayo umeiseti. Hapa kumbuka tunabadilisha USDT au sarafu mtandao kwenda fiat money. Fiat money ni pesa ya nchi husika. Kwa mfano mimi niko Tanzania, basi natumia TZ shillings kwamba ni pesa ya Tanzania. Kwa nabadilisha USDT ambayo ni digital money kwenda pesa ya Tanzania. Hapa nipo nasubiri order. Kwa unaweza ukawa huko unasubiri, basi unakuwa unaangalia. Na unashauriwa usirelease crypto wala usitoe coin yoyote huko kama bado merchant hajakulipa. Kama merchant hajakulipa au hajakutumia kiasi cha pesa ambacho umeset, huruhusiwi kufanyaje? Huruhusiwi kuachia assets zako. Kwa hapo nadhani bado tunamsubiri, lakini pia unaweza ukampigia hapo chini kwa mawasiliano, unaweza ukampigia hapa chini kwamba nimeseti oda yangu huko, mbona kama haujibu au mbona unachelewa kujibu. Basi unaweza kuwa unawasiliana naye hivyo. Nakuja kuona ameshalipia muamala hapo, amelipa shilingi 9600. Unakuja kuona hapo amelipa shilingi 9600 na wameikata Songesha, nilikuwa nina deni tu. Kwa Songesha wameikata. Sasa akisha kulipa hivyo, una hakika kwamba pesa imeingia, unamsubiri yeye kule atakavyobonya notify sellers kwamba kashalipia, basi moja kwa moja hapa kwenye payment received patawaka. Pakisha waka, basi mimi nita confirm transaction kama kawaida. Kwa hapa namsubiri yeye kwa sababu pesa tayari kashaniingizia hapa. Ukiachana hii message ya Songesha hapa, angalia hii message ambayo imeingia hapa sasa hivi kwamba pesa iliyoingia 9659.85. Sawa. Kwa hapo sasa namsubiri yeye kama seller. Okay, kashawasha kule payment received, basi nakuja hapa na nagusa hapa payment received. Nikishaminya hapo, basi kuna terms hapa chini za kuagree kwamba kuna I have not received payment from the buyers au I have received and verified the payment. Kwa nitagusa hapa I have received and verified the payment, basi nita confirm release. Nikisha confirm release, basi moja kwa moja nitakwenda sehemu hizi hapa za kujaza taarifa. Kuna authenticate app na email.
Lazima ni verify hizi sehemu. Cha kwanza nitaanza authenticate hapo, nitaenda kwenye authenticator yangu. Nikishafika huku, hii authenticator ni security method kwa ajili ya kulinda usalama wa akaunti yako ili isiweze kufanyaje kuibiwa na watu wabaya. Hakikisha unachagua authenticator sahihi kodi kabla mzunguko hujaisha. Basi ukija hapa unazijaza hapo vizuri, wana verify. Unaenda pia na kwenye email. Ukishafika kwenye email unachukua kodi. Ukishafika kwenye email unachukua kodi vizuri kabisa, una copy, basi unakuja kuzijaza hapo, unazijaza hapo. Ukishazijaza hapo, basi mzigo unakuwa umekamilika. Unakuja kuona kabisa hapo kwamba umefanikiwa kutoa shilingi 9,659.90, successfully sold out 3.64 USDT. Unaweza ukacheki wallet na au unaweza ukamwachia mwamba gwala hapo positive kwamba mwamba anafanya vizuri. Unaweza ukacomment na kucomment kwamba uko poa, unaona kwamba una leave comment hapo. Basi baada ya hapo unakuja kuangalia feedback. Feedback umeachia comment na nini, basi unaweza ukadelete au kuendelea na harakati zako zingine vizuri kabisa hapo. Unaweza uka screenshot pia kwa ajili ya kuvimba na wana ambao hawaamini kuhusiana na sarafu mtandao, ambao hawaamini kuhusiana na digital assets. Kwa unaweza ukavimba nao hivyo kwa kuonyesha transaction. Kwa kama unaona nyingine unachagua. Nadhani mpaka hapo tumemaliza zoezi la kuelekeza kuhusiana na P2P trading, jinsi gani ya kusell USDT au kubadilisha crypto assets kwenda fedha ya nchi yako. Bye bye.